Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na mtazamaji wa Geita TV, hivi sasa nipo kwenye banda alimaarufu Msafara wa Mamba, banda la Elibariki Method. Nimefika hapa ili kubaini ni nini hasa kilimsukuma hatimaye kufungua banda hili. Nitakwenda kuzungumza naye kupitia kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka. Karibu fuatane nami, jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Hadi mwisho wa kipindi hiki.
Mimi kwa jina naitwa Bariki Method, mkazi wa Katoro Center hapa.
Wewe ni mkazi wa wapi? Tuambie wazo la kufikia kuanzisha msafara wa mamba ulianzaje?
Ili swala la kuanzisha ofisi yangu hii nilikuja kuanzisha kulingana na mchakato wa maisha yanavyokwenda, mambo yanazidi kubadilika yani. Kwa sababu mimi kama mimi nikijitathmini kama vile machinga wa kwanza Katoro hapa kimatroli, lakini nimekuja na mtindo wa matroli, wakawa wananigege washikaji, nikipiga hivyo wananiiga, nikifanya hivyo wananiiga, nikifanya hivyo wananiiga. Nikasema sasa fanya kitu kimoja hapa, nikaona ile biashara niliyokuwa nayo ikabidi nipige top, nikaanza maisha upya yani. Kaanza kutembeza socks mtaani mbili tatu hivyo hivyo nini, napiganaga kutafuta maisha. Hapo sasa sijamwambia chinga hata mmoja kama nafanya nini yani. Wakajua nimefilisika vibaya sana kwa sababu nilikuwa toli kubwa sana yani hapa Katoro hapa. Linatisha hapo, akashangaa na nikatembeza socks mkononi mbili tatu nini, wakasema msenge amefilisika. Kaishiwa nini? Kumbe pochi imetuna yani. Umeshanielewa hapo? Mimi nafanya malengo tu nifanye nini yani. Nikaanza kujipanga, hii kitu nimeitengeneza. Yani nimejipanga kitambo. Nilikuwa natunza kwa siku 10,000, shilingi 5,000, 15,000. Yani nimetunza kama miezi 29 hivi. Natunza mdogo mdogo jamangu.
Na mara nyingi wazo la ubunifu huja kwa sababu utakuwa umekabiliwa na changamoto. Labda pengine changamoto gani zilizokukabili wewe mpaka kufikia mafanikio haya ya kutengeneza banda hili?
Kwa sababu mimi changamoto zilizonikabili mpaka kufika nikafungua ofisi kama hii, kutengeneza banda kama hili, si ndio? La kutembea. Changamoto nilizopata za kwanza kabisa ni kwamba machinga tupendeke katika serikali. Kipindi cha nyuma tulikuwa tupendeki, sio kama sasa hivi. Sasa hivi tunashuka mkono rais na tunapendelewa sana sasa hivi. Tumeshachukua mkono sana yani. Yani kama ni upendeleo basi kopa na mafuta ya chani. Si ndio manake? Sasa nilivyoona hivi nikaona sasa nitengeneza mila kuama. Napiga cheni pale ngome natembea na hama. Umeshanielewa hapo?
Tuambie kuhusiana na mtaji wako ulioanza nao mpaka kufikia hatua hii. Umesema ulianza awali ukitunza 10,000, shilingi 5,000 na ilikuchukua miezi 29. Hebu tuambie kwa sasa mafanikio yakoje mpaka kukabili changamoto hizo?
Sema changamoto sasa hivi hali ni ngumu sasa hivi, yani mambo hayaendi, yani vumbi haliruki yani kulingana na hali ya sasa hivi yani pametulia sana yani. Kwa sababu mimi nimetengeneza ofisi imegharimu hela nyingi sana. Kwa sababu mimi kufika nikagharimu hiyo hela, kilichonituma mpaka nikatengeneza ofisi kuzidi mtaji, nikawa nimetambua kitu kimoja katika maisha, yani mtaji sio pesa, ni malengo. Ukishapatia malengo yani hata kama ni mtaji mdogo utakuwa wenyewe. Kwa nikabidi nianzishe ofisi kubwa hii, mtaji nikaanza mdogo, najua utakuwa tu yani.
Wakati unaanzisha wazo la kutengeneza sehemu ambayo inahama, pengine ulifikiria nini sasa mpaka ukafikia hatua hii ya kutengeneza banda hili?
Nilifikiria kwamba nitengeneze ofisi ya kudumu kulingana na umri naoenda, kwa sababu toli niliyokuwa nayo ni dogo la mabati na umri unazidi kwenda yani. Na mimi hapa kama vile bisho hapa mjini ni PDG, nafahamika sana. Sasa nilikuwa nitengeneze ofisi kulingana na wenzangu ambao hawana, ili jina liendelee kuwepo yani kwamba msafara wa mamba.
Kwa hiyo wakati unatengeneza ofisi hii ulitaka tu upate jina au maisha yako yasonge kwa kutumia hii biashara?
Hapana. Mimi najua hapa maishani kila mtu ana pesa. Hakuna mtu ambaye hana pesa, hata mtoto mdogo ana pesa. Ana hela kiunoni. Jina sasa ndio mziki yani. Kuna watu matajiri wana pesa za kutosha lakini hawana jina. Ukiambia huyu ni fulani anaanza kubisha kwamba huyo simfahamu bwana, lakini mimi nafahamika sana mikoa kibao.
Na katika kulisimamia banda lako ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo wewe?
Mimi kwa changamoto nilikumbana nazo jinsi ya kulichoma tu jamangu, nilikumbana nazo sana. Yaani nimehangaika sana kulichoma hili banda. Yaani fundi mnakubaliana hivi kwa sababu hajui ramani, anakugeuka hivyo hivyo, yaani unaenda hivyo hivyo mpaka hatimaye nilikuwa nimekamilisha banda kama hili.
Na linaweza kubeba mzigo kiasi gani mpaka kujaa?
Hili banda yani kufika nikalitengeneza hivi mpaka sasa hivi kwa tathmini yangu mzigo nimeanzia mdogo kama milioni 3. Lakini makadirio yangu sio mtaji huo yani. Niweka mtaji kabisa mkubwa yani mpaka vumbi inaruka. Na mpaka vitambulisho vya matching 20,000 na maana milioni 7 na laki 2. Umevuka tayari malengo ya serikali.
Wewe unaibia serikali. Sasa mimi nimefika pale nikawaelezea bana, mimi na meli ya ujazo, mimi ni machinga wa hivi na hivi, akaniambia hapana, tunakufahamu wewe, ile wewe sio machinga. Inatakiwa ukakadiriwe kulingana na jinsi ulivyo, wakatie leseni ya ujasiriamali. Kwa hiyo na mpango wa kuondoka kwenda kukata pale.
Vijana wengi wanafeli katika maisha, hasa wakitupa mkono swala la ubunifu na maarifa. Na wewe unatueleza kwamba limekuongoa katika maisha yako na sasa una sehemu na unachumia kivulini. Unawaambia nini vijana hao?
Mimi nachoomba tu vijana wenzangu wasikate tamaa na wasiogope kabisa kufanya jambo linalojifikiria wao. Tatizo la vijana wa siku hizi wanataka, yani unajua katika maisha ndio maana watu wengi wanafeli. Hapa kila mtu jinsi alivyo, si ndio? Ana nafsi mbili. Kuna nafsi jamii na nafsi binafsi. Hasa nafsi binafsi inakutambua mwenyewe jinsi ulivyo. Unaona banapo? Nafsi jamii ni ile kwamba unafanya jambo watu wakuone, kumbe uwezo huna yani. Kuna unaenda kukopa pesa benki kwenye vikundi vikundi namna gani unaonyesha jamii jinsi ulivyo. Ile nafsi jamii inakutambua jinsi ulivyo, huna kitu yani. Inakwambia kabisa namna gani. Ndio maana mimi nilichukua miezi 29 kwa sababu ya kujipanga. Sikutaka sifa za namna gani. Hata hili banda naweza kujaza hata leo, lakini sitaki sifa. Nenda mdogo mdogo.
Banda lako hili linalenga lika, kwa sababu watu wengine wana fashion za vijana, lakini watu wengine wana fashion za watu wazima. Banda lako wewe limekusanya bidhaa gani?
Ili banda langu hii meli ya ujazo, hii meli yangu hii. Yaani bidhaa ninayotakiwa kuiweka humu haichagui mtoto wala mkubwa, yani mixer kila design. Ile kwa sababu malengo hayajatimia, niko nasubiria mambo ya jipe mwenyewe nifanye mambo makubwa.
Asante, tunakushukuru sana. Na mtazamaji wa Geita TV, na kufika hapa ndo nakifunga kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka. Leo tulikuwa na Method Elibariki Method alimaarufu kama Msafara wa Mamba.
Msafara.
Nimekuwa hapa na nimeshuhudia bidhaa zinazopatikana katika banda lake, we mwenyewe umejionea, na ametoa wito kwa vijana kuchapa kazi bila kurudi nyuma, huku wakitupia kipaumbele swala la ubunifu. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa, hadi wakati mwingine, kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.